Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba na prayer point yetu ya leo, au kile ambacho nataka umuombe Mungu leo ni kwamba umuombe Mungu akusaidie kuviona vitu kwa uhalisia wake na kuvipokea au kutokuvipokea kama vilivyo kwa muonekano wake. Nirudie tena kusema hii sentensi: Mungu atusaidie au Mungu anisaidie au Mungu akusaidie kuviona vitu au watu, kuviona vitu au watu kwa uhalisia wake na kuvipokea au kuto kuvipokea, kuvipokea au kuto kuvipokea kama vilivyo kwa muonekano wake. Au sentensi rahisi ni kumwomba Mungu akusaidie kuviona vitu kwa uhalisia na muonekano wake, kwa uhalisia na muonekano wake. Hilo ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Ukisoma katika historia ya Biblia inayohusu wana wa Israeli, Yesu wakati amekuja, amezaliwa na Bikira Mariamu, kimsingi Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Hiyo ndio purpose. Alikuja kwa ajili ya Wayahudi kwa sababu alikuwa ni Myahudi. Alikuwa sio Mwafrika, alikuwa sio Mkongo, wala alikuwa sio Mkenya. Alikuwa ni Myahudi na alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Lakini cha ajabu utaona Biblia inasema alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na Yesu akiwa anaendelea na jukumu lake la kazi hapa duniani, aliuona Yerusalemu akaulilia, akasema, laiti ungalijua ya kupasayo amani leo, lakini sasa yamefichwa machoni pako, usiyaone. Adui atakuja, atakuhusuru pande zote na atakujengea boma wewe na watoto wako. Hayo ni maneno ambayo Yesu aliyazungumza akiwaambia Yerusalemu. Sasa alikuwa anawaambia Yerusalemu kama mji ambao ulikuwa mji mkuu wa Israeli. Lakini leo hii neno hili au tukio hili la Yesu linatufundisha nini sisi leo kwa habari ya kile ambacho kilitokea kwa Wayahudi au Waebrania au wana wa Israeli kipindi kile? Ni kwamba kuna mambo ambayo huwa yanakuja, lakini huwa hatuna macho ya kuyaona. Na kwa sababu hatuna macho ya kuyaona, au tunaweza kuyaona vingine katika picha tofauti, kwa tukashindwa kuyapokea kama yanavyotakiwa yapokelewe. Na kwa namna hiyo sasa yanaweza yakadivert, yakapita, yakaenda kwa wengine. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kuyapokea. Lakini kwa nini tumeshindwa kuyapokea? Inawezekana hatukuona vile ambavyo vinakuja kwamba ni vyetu na twatakiwa kufanya nini. Ndio maana sasa kuna umuhimu mkubwa wa kumwomba Mungu akusaidie kuviona vitu au kuwaona watu katika uhalisia wao. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokiona kina uhalisia wake, lakini pia kina muonekano wake. Kuna tofauti ya uhalisia na muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna jambo linaweza kutokea, muonekano wake ukaliona baya, linakupotezea muda, linakuchelewesha, halina maana kwa wakati huo. Angalia kwa mfano maisha ya watu wengi leo hii Ambao wana age la muda kuanzia 40, 45, 50. Utaona wanaweza ukamkuta mtu amekaa ameshika tama, anasema yani ningejua kipindi kile baba mzazi au mama mzazi au mlezi anasisitizia mambo ya kusoma shule, ningeatilia maanani, ningefanya hivyo. Kwa nini anaongea hivyo? Kuna aina ya maisha, kuna mambo anayapitia ambayo analikoo nyuma, na kuna watu anawaona wanashinda au wanapenya kwa sababu wana elimu. Yeye alichezea elimu, hakuitafuta elimu au aliona kwake sio ya muhimu kwa wakati huo. Maana yake ameshindwa kuona katika ule uhalisia wa ule muonekano aliouona kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, ombi letu ambalo nataka umuombe Mungu leo, na Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kuviona vitu kwa uhalisia wake, kuviona vitu au watu au mambo au matukio kwa uhalisia wake na kuvipokea au kuto kuvipokea. Maanake unaweza kuvipokea au kuto kuvipokea. Huo uhalisia unaweza kuwa chanya, unaweza kuwa hasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema hapo kuto kuvipokea au kuvipokea. Maana yake kama silo jambo sawa, kwa sababu vyote huwa vinakuja katika uhalisia, lakini pia vinakuja vikiwa na muonekano fulani. Kwa hiyo una uwezo wa kuvipokea au kuto kuvipokea. Kwa hiyo sasa, hebu tuangalie maandiko kadha wa kadha, kwa sababu kabla hatujaenda kuomba hapo, nataka kwanza upate ufahamu kwamba kwa nini tuombe hili ombi leo. Kwa nini tuombe? Lina maana kubwa sana. Angalia kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na mstari wa 11. Andiko hili ni andiko ambalo linajulikana sana sana. Linamwelezea kwa habari ya mnyama anayetokea katika nchi. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13 mstari wa 11. Anasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, akanena kama joka. Nataka ufungue Biblia yako usome hilo andiko. Angalia hilo andiko jinsi linavyosema. Hiyo ni taarifa ambayo mtu ameona maono, imeandikwa kwenye kitabu au imeandikwa kwenye karatasi, kile ambacho mtu alikuwa anaona akiwa kwenye kisiwa cha Patmo katika ulimwengu wa roho. Anasema kisha nikamwona mnyama mwingine, akamuona. Hebu sema akamuona. Maana yake ameona, ila ni rohoni, ila ameona, sio machoni, sio kwenye ulimwengu wa mwili kama hivi. Alikuwa rohoni, akaona mnyama. Na huyu mnyama aliyemuona alikuwa anapanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo. Unaona muonekano wake ni kama mwanakondoo. Hapo hatuoni uhalisia bado, lakini anaonekana kama mwanakondoo. Anavyoonekana kwa umbo, kwa picha, ana pembe mbili, jinsi anavyoonekana, sema huyu ni mwanakondoo, huyu ni mwanakondoo. Anamuona kwa macho ya rohoni, sio macho ya nyama, macho ya rohoni. Kuna watu wafikiri akiwa rohoni ana uwezo wa kuona kwa macho na kagundua hiki ndicho au hiki sicho. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Macho kazi yake ni kuona, ni kuona kile ambacho kimetokea mbele yako, kile ambacho kiko mbele yako unakiona, ambacho hayo macho yatapeleka hizo kumbukumbu, yatapeleka, na macho yanaweza asikupe majibu. Ndio maana mwanadamu ana milango mitano ya fahamu. Kwa mfano, macho ya nyama ni mlango mmojawapo wa kuona kwa mwanadamu. Unaona, masikio ni mlango mmojawapo wa kusikia kwa mwanadamu. Unaona, ulimi ni mlango mmojawapo wa kuonja kwa mwanadamu. Unaona, ngozi Ni mlango mmojawapo wa mwanadamu wa kuhisi, kusense. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pua nayo ni mlango mmojawapo wa kunusa. Hii milango yote mitano maana yake ni nini? Mmoja, unaweza usilete matokeo kwa sababu haujajua, yani hauna picha au hauna taswira ya kile aidha alichokiona au alichokinusa au alichokigusa au alichokisikia. Hana taarifa nacho. Kwa hiyo mlango wa pili unabidi uchukue nafasi yake, kusikia. Tunamuona sasa Yohana, yeye anaona macho ya rohoni yamefunguka, anamuona mnyama anatokea katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Mpaka hapo hajashtuka, mpaka hapo haelezei ni nini hicho, ila anasema tunamuona ni mwanakondoo huyu, ana pembe mbili, huyu ni mwanakondoo. Angalia sentensi inayofuata, akanena. Hebu sema akanena. Akanena kama joka. Akanena kama joka. Maana yake alipotoa sauti, tayari mlango wa rohoni wa masikio wa kusikia wa Yohana ukapeleka taarifa, huyo sio mwanakondoo, huyo ni joka. Lakini macho yanakupa tafasiri, huyu ni mwanakondoo. Lakini masikio kusikia kunakwambia huyo sio mwanakondoo, huyo ni joka. Anagundua sasa, mambo yameshaharibika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona muonekano wake anavyoonekana kwa nje, anaonekana ni mwanakondoo, lakini uhalisia wake unafunuliwa katika kuzungumza. Inajulikana sio mwanakondoo, ni joka. Kwa ni vitu ambavyo huwezi kuvisikia au haviwezi kutokea kwako tu automatically. Ndio maana kuna umuhimu wa kumuomba Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie, ili unisaidie nivione vitu, nione watu, nione mambo kwa uhalisia wake. Ingawa yanaweza kuwa yana muonekano fulani, lakini nione uhalisia wake, asili yake ni nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima umuombe Mungu, na Mungu ukimuomba anakupa na anakusaidia. Na lengo kwa nini tuombe haya? Ili kwamba yanapokuja mambo tusiyapoteze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengi sana nina uhakika kwenye maisha yetu huwa yanakuja yanapotea. Jambo linapokuja ni kama kwa mfano mimi nikaja nyumbani kwako alafu huna shughuli na mimi. Yaani huko yani upo busy tu na shughuli zako. Mwisho wa siku nitaondoka. Na namna nitakavyokukuta na hali nitakayokukuta nayo ndiyo itanishawishi nifanye nini. Nifanye nini kwako. Naweza kuja, nimekuja na parcel. Sasa hii parcel niliyokuja nayo, kuna jambo ambalo utakaolifanya litanishawishi hiyo parcel niifungue au nisiifungue. Sasa hapo inahitajika hasa ufahamu wa rohoni wa kuweza kuyanusha mambo kwamba huyu mtu aliyeingia hapa ni nani na kwa nini amekuja hapa, kwa nini kwa wakati huu sio wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona kwa mfano Yesu anaendelea na mkutano, mwanamke mmoja anamgusa pindo la vazi lake. Yesu anasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wanamwambia hamna aliyekugusa, kwa sababu hapa mbona hata sisi tunakugusa tu. Akasema kuna mtu amenigusa. Kwa sababu nimeona kuna kitu kimetoka. Nimesikia kuna kitu kimepungua ndani yangu, kuna kitu kimetoka ndani yangu. Aha, tunaanza kuona kodi za kiroho kwamba kumbe kodi za rohoni, unapokutana na kitu ambacho kinaweza kuwa na impact au kina sehemu fulani, maana yake kina uwezo wa kukushitua kwa namna ya ndani, ukagundua kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa, ila unaweza usijue ni nini, lakini kuna kitu hakiko sawa. Ndio maana, na hii huwa inatokea mara nyingi sana, unaingia mahali unaona huelewi, sasa hapa sisikie, sielewi hapa, unaamua kuondoka zako. Unasema mbona umekuja tu mara moja Unaondoka, sema subiri kwanza. Hawezi kuambia kila kitu kwa sababu hana lugha ya kukuelezea, na kwa sababu ni kitu cha kiroho ambacho hajakielewa, lakini anaona moyo wake hauko sawa, anasikia tu hapana, hapana, anaamua kuondoka. Maana yake nini? Kuna kitu amesense, ni kodi za rohoni ambazo kwa sababu huyu ni mtu wa rohoni tayari ameconnect vitu, akagundua hapa sio salama, naondoka. Na huyo mtu akaondoka. Akasema mbona ulikuja nyumbani kwangu afu ukaondoka? Mbona imekuwaje? Hana maelezo, atakuelezea tu vitu vingine, lakini hata yeye mwenyewe hawezi kuwa na maelezo ya kutosha juu ya ile jambo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe ni jambo la muhimu sana kuona vitu katika uhalisia wake na katika muonekano wake, kwa sababu itakusaidia kufanya maamuzi sahihi, itakusaidia ujue nini cha kufanya kwa wakati huo na kwa majira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuangalie kwanza kwenye kitabu cha Waebrania. Kuna hili andiko ambalo huwa watu wengi sana tunalisoma na inawezekana usijue maana yake, ingawa unalisoma lakini hujui maana yake haswa haswa linamaanisha nini. Hebu angalia Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa pili. Ni andiko ambalo watakuta watu wengi wanalisema tu, lakini inawezekana hujui haswa chimbuko lake au maana yake haswa hii ni nini. Anasema hivi: msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Waebrania sura ya 13 mstari wa pili. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii, ipi hiyo ya kufadhili wageni? Kuna baadhi yenu au baadhi ya watu walipokea malaika bila kujua. Mimi nataka niseme hivi, sio bila kujua. Yaani hakuna, yani kama kuna vitu kwa Mungu hakuna, yani kwa Mungu hakuna kugesi. Yaani ama unapata ama unakosa. Hakuna namna nyingine. Lakini andiko linatuambia kwamba walipokea bila kujua. Je, hakujua kweli? Hii kujua anayoongelea ni ipi? Hii kujua anayoongelea ni kujua ya kibinadamu. Yaani ile kujua ya kibinadamu. Unajua kibinadamu kila mmoja hapa ana haiba zake. Ndio maana Mungu huwa anajificha wakati mwingine anapokuja, kwa sababu anajua kama akija kwa namna ambavyo kila mtu, maana watu wote watampokea. Ndio maana Mungu anajificha. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tukutafute tena. Si uonekane tu uko hapa, tukufuate tu. Mpaka tuanze kukutafuta tena, tuanze Baba Mungu katika jina la Yesu nakuja mbele. Si uwepo tuambie tu uko, niko hapa, leteni mahitaji yenu basi imeshaisha. Lakini tuanze kukutafuta tena. Mungu huyu anamaanisha nini? Maana yake anamaanisha kwamba kwa namna ya mwilini, yani mwili huu tulionao sisi ni watu wa rohoni, lakini tunakaa katika mwili. Lakini huu mwili umetuwekea pazia la vitu vingi vya rohoni tusivifahamu, tusivione katika uhalisia wake. Kwa nini? Ili kwamba tupate nafasi. Na hii ilitokana kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilipoingia ilikuja kuharibu mfumo ule ambao Mungu aliutengeneza tangu mwanzo, ukabadilika immediately kwa sababu tayari yuko shetani. Kwa hiyo kwenye mwili watu wanapambana. Ndio maana hata yeye mwenyewe Yesu alivaa mwili, lakini alipambana kwenye mwili bado. Kwa nini? Kwa sababu ya ulimwengu wa roho na sheria za ulimwengu wa mwili, sheria za ulimwengu wa mwili jinsi zilivyo, na kwa sababu ya dhambi ambayo taratibu zikabadilika. Kwa hiyo tunaona anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo. Hili andiko linamgusa au linamlenga moja kwa moja watu wawili. Linamlenga mtu mmoja anaitwa Ibrahim na mwingine anaitwa Rutu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Je, alikuwa hajui? Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: Bwana akamtokea Abraham karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa joto. Kwanza tunamwona Ibrahim ameketi mlangoni pa hema yake. Tunaona kumbe ni muhimu kuketi mlangoni pako. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna milango, na kwenye ulimwengu wa rohoni pia kuna milango. Na vitu vyote, iwe ni vibaya au vizuri, vinapokuja huwa vinakuja kwenye mlango, vinapita kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Ibrahim kwa namna ya mwilini amekaa kwenye mlango, amekaa chini ya mretemu, amekaa chini ya mwaroni. Lakini mlangoni pa hema yake mchana, amekaa mchana kwenye hema yake mchana, amekaa mchana, amekaa. Huyu mtu tuwe na uhakika alikuwa hakukaa tu kama Biblia inavyosema, lakini alikuwa aidha anatafakari au alikuwa anaomba, kwa sababu malangoni ndiko mahala watu huwa wanasimama kufanya vita au kuomba. Maana yake ni mlinzi. Ndio maana utaona ukiangalia kwa Rutu, Rutu alikuwa mlinzi wa zamu siku hiyo mlangoni. Malaika walipokuja wakamkuta Rutu langoni, kwa sababu alikuwa ndio mlinzi. Sasa mlinzi kwa lugha ya kiroho ni muombaji. Mtu yote muombaji anaitwa mlinzi. Ndio anaweza kuruhusu vitu vikapita, akaruhusu vitu visipite. Ni mlinzi. Kwa tuona uhakika kwamba Ibrahimu alikuwa tu si amekaa anacheza karata. Si tu alikuwa amecheza chikaa kwa sababu ni mzee anacheza bao. Alikuwa yuko katika lango kwa sababu kuna mambo yanayomkabili. Jambo la kwanza, umri umekwenda, hana mtoto. Jambo la pili, mkewe ni mzee na anategemea kupitia mkewe ahadi ya Mungu itimie. Kwa hiyo uwe na uhakika alipokuwa amekaa, hakuwa amekaa tu kihasara, alikuwa anatafakari, alikuwa anawaza ahadi za Bwana, sheria za Bwana, anamuuliza Bwana, itakuwaje Bwana, lakini yuko langoni, ajue kuna jambo litatokea. Maanake alikuwa anatarajia, alikuwa anategemea. Na ndio maana utaona Biblia inasema hivi, akaona watu watatu wanakuja. Akawaona akiwa langoni, watu watatu wanakuja. Ina maana alikuwa anatafakari, ina maana alikuwa yupo kwenye hiyo motion. Vitu havitokei tu hivi, inategemea umekaaje. Unafikiria watu wengi kwamba unajua ili Mungu akuguse labda tu inatokea tu kama zali. Sio zali, haitokei kwa bahati, sio kamari. Mungu hana kamari, Mungu hana kubahatisha. Ndio maana anasema hivi kwamba lazima uandae moyo wako. Anasema hivi kwamba andaa maandalio ya moyo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Una mambo gani wataka Mungu akutendee mwaka huu? Wataka kutendee wiki hii? Wataka kutendee mwezi huu? Manake lazima ujiandae, lazima utafakari wiki hii au mwezi huu wataka Mungu akufanyie nini? Kuna jambo gani ambalo wataka Mungu akufanyie? Manake lazima ukae uandae fikra zako, uandae fahamu zako, manake uwe tayari kupokea. Na unapokuwa tayari kupokea, manake immediate unapokea. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa rohoni wenyewe hauko tu hivi loose, uko kwenye kazi. Ndio maana unaona huyu mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu muda wa miaka 12, ndani yake alikuwa ameshajiandaa kiakili, kisaikolojia kupokea. Kama unaelewa, alishajiandaa kupokea. Upokei tu hivi, umejiandaa kifikra, kimawazo, kiakili kwamba utapokea. Ndio maana huyu mwanamke anakuwa anasema nikifika nitagusa pindo la vazi lake na nikigusa nitakuwa mzima. Je, tujiulize, je, palikuwepo hakuna wagonjwa pale? Jambo haliwezekani, kwa sababu kila mahali Yesu alipokuwepo wagonjwa walikuwepo, viwete walikuwepo, walikuwa na matatizo mbalimbali walikuwepo. Lakini kwa nini wengine hawakuponywa? Kwa nini wengine warudi na magonjwa yao nyumbani? Kwa nini wengine warudi na shida zao? Huyu mama kwa sababu amejiandaa. Kwa hiyo kumbe lazima ujiandae. Huyu mama anatoka tangu nyumbani, kwanza tangu hata wiki haijaisha anaongea, aliposikia habari tu za Yesu kwamba anaponya, anaponya kisukari, anaponya ukimwi, anaponya Magonjwa sugu, anaponya kansa, anaponya kifua kikuu. Akasema hapana, lazima niende kwake, sio kujaribisha, naenda kwake, lakini nikifika kwake niguse tu pindo la vazi lake, najua nikigusa nitakuwa mzima. Maana yake tayari nafsi yake imeshajiandaa. Anapoenda anakuta nguvu za Mungu ziko tayari, anajiunganisha kwenye zile nguvu za Mungu, anapokea uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu fikra zake, akili zake zimekuwa connected. Sio kwa sababu amefika neno la Mungu limehubiriwa, hapana, alishawahi kusikia tayari. Kwa hiyo hahitaji mahubiri tena, anahitaji kujiconnect na Mungu aliyemsikia habari zake ili apokee uponyaji. Hayo ndiyo yanayotuchelewesha. Mtu anakwenda ngoja nikawaangalie kwanza hivi wanani, unajichelewesha wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu unavichelewesha havitokei kwa wakati unaotakiwa kufika. Kwa nini? Kwa sababu havitokei, yani vitu havitokei tu kwamba kwa bahati mbaya. Eti kwa sababu nani yupi nani yupi? Ngoja leo nimponye. Hicho kitu hakipo. Hayo utachelewa sana, utasubiri na mwisho wa siku utasema nguvu za Mungu hazipo, Mungu hayupo, wala hakuna chochote. Kwa nini? Kwa sababu akili yako bado haijaelewa nini unachotaka. Unapoenda kanisani, unapoenda nyumbani mwa Bwana, nini unachotaka? Unamtaka Mungu nini? Lakini haufiki pale ndio utake. Maana yake unaweka agano na Mungu tangu hata hujatoka. Unamwambia Bwana, wiki hii nataka jambo langu litendewe. Nina jambo hii Bwana lileta mezani mwako, na naamini kwenye ibada ya Jumanne, naamini kwenye ibada ya Alhamisi, naamini kwenye ibada ya Jumapili, Mungu ukutane na mimi na unitimizie haki yangu. Maana yake ni kitu ambacho umeandaa, umejiandaa kisaikolojia. Unapofika maana yake ni rahisi kujiconnect. Kwa nini? Kwa sababu tayari una maandalizi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa amekaa, ana vitu vingi vinamsumbua kwenye maisha yake. Hana mtoto, umri umekwenda, hana mtu wa kumrithi mali zake. Anaiona hasa, mbona Mungu amekaa muda mrefu sana, mbona Mungu haongei chochote? Amekaa na tafakari, yuko kwenye lango, amekaa mchana. Biblia inasema akawaona watu watatu wanakuja. Sasa sikiliza ule mstari wa pili. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Tujiulize mambo mawili matatu. Yaani watu wanapita hapo, watu wanapita, wanaendelea shughuli zao, afu wamesimama, alafu unatoka hivi hivi tu bila chochote, unawakimbilia, yaani unatoka tu unawakimbilia tu, alafu unafika unaenda unainama, unasujudu mbele yao. Inawezekana hiyo kitu? Hicho kitu hakiwezekani kwa akili tu ya kawaida, hakiwezekani. Maana yake kuna conviction ya rohoni kati ya hao watu na mtu wa ndani ambaye ni Ibrahimu roho. Mwili wake, mawazo yake hayana, inawezekana connection, lakini rohoni kuna kitu ambacho kimekuwa connected. Ndio maana anawaona hawa watu, asema hawa watu sio wa kawaida, na kwa sababu sio wa kawaida, maana yake akachukua hatua ya kuufanya mwili wake ukimbie na uende na usujudu mbele yao. Alafu sikiliza mstari wa tatu anachokisema. Akasema, Bwana zangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumishi wako, mimi mtumwa wako, usinipite. Maana yake alishagundua, ndio maana anasema Bwana. Wewe ni Bwana. Inawezekana muonekano wao jamaa walikuwa labda umejaa mavumbi, ndio maana tunaona pale aliwaosha miguu. Kwanza muonekano wao hawa jamaa wamechoka, wamepuyanga, wewe wana mavumbi kweli kweli, lakini akiangalia rohoni anasikia hapana, ingawa muonekano wao hawa jamaa wamechoka, wana mavumbi, wamepuyanga, lakini wana gift ndani yao. Kuna kitu ambacho navuviwa kufanya kitu kwa ajili yao, navuviwa nitengeneze mazingira ya kukidokoa, kukichukua kile kilichoko ndani yao. Cha kwanza anawanawisha miguu. Cha pili anaenda kundini, anachinja ndama aliyenona, anawaandalia wanakula. Wanapokula wa jamaa wakajigonga gonga, akasema jamaa bwana huyu. Akamwambia Ibrahim, Sara yuko wapi? Mke.
Akasema huko anaendelea na shughuli zake kule jikoni. Akasema basi majira kama haya mkeo atakuzalia mtoto wa kiume. Sara akasikia, akasema jamaa amekuwaje? Akamwambia sikiliza, Sara amecheka. Sara akasema hapana sijacheka. Walisikiaje Sara huko kule? Anasema Sara akasema hapana, hapana sijacheka, sijacheka, lakini Sara alicheka. Ini maana yake ni nini? Nataka ujue hapo kwamba tayari kwenye maisha ya Ibrahim kuna vitu alikuwa anatarajia kutoka kwa Bwana. Huwezi kupata vitu tofauti na vile ambavyo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tujifunza somo linaitwa kuifahamu kweli. Ni kaneno kafupi lakini kana mambo mazito. Kuifahamu kweli. Nikugusie kidogo kuifahamu kweli. Kuifahamu kweli maana yake ni nini? Tunaposoma tu kuifahamu kweli tunaweza tusijue. Lakini unaposema kuifahamu, utaifahamu kweli, alafu hiyo kweli itaweka huru. Ni kweli, kweli ni Yesu. Sawa kabisa. Na hapo ndo tunajua watu wengi, tunajua tu kwamba kweli ni Yesu au kweli ni neno la Mungu. Inaishia hapo. Lakini ili ufike Magomeni au ili umfikishe mtu Magomeni, maana yake lazima wewe umeshafika Magomeni. Ila kuna mwingine sio amefika tu Magomeni, lakini amefika mpaka Posta. Ila wewe umefikaga tu Magomeni. Sasa huyu mtu anayekuja anahitaji la kwenda Posta, lakini njia ya kwenda Posta ni Magomeni. Maana yake ataenda na wewe mpaka Magomeni. Sema bana, hapa huyu mtu akishatua hapo, kwa sababu yeye sio anaishia Magomeni, anaenda Posta. Maana yake huyo mtu atakuacha, atamtafuta mtu mwingine ambaye anajua Magomeni. Unasema jamani, yani mimi jamani sina bahati, mimi sina bahati kabisa, yani huwa kuna vitu navipata alafu baadaye vinaondoka. Yani mimi kwa kweli sina bahati. Sio huna bahati, kapu lako ni dogo. Hata katika swala kuomba, huwezi kuomba zaidi ya ufahamu wako. Huwezi kuomba zaidi ya uelewa ulionao, understanding yako ulionayo. Huwezi kwenda zaidi ya pale. Na kwa sababu huwezi kwenda zaidi ya pale, nguvu za Mungu zinakuwepo, Mungu anakuwepo, mkuu wa yote, anaweza yote, lakini huwezi kupenya hapo kwa sababu tayari kuna limitation ya uwezo wako wa kuelewa. Kwa hiyo tunaposema kuifahamu kweli, maana yake ongeza namna ya kuyajua mambo ya rohoni, ongeza uwezo wako wa rohoni, ili kwamba kutokea hapo uende mpaka miisho ya nchi. Hata kama huoni umuhimu kwa sasa kwenda miisho ya nchi, lakini wewe chukua, kwa sababu iko siku moja kuna watu ambao watakuwa wanatafuta kwenda miisho ya nchi, na kupitia hao kuwapeleka maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ule uwezo wako wa uelewa uliishia pale. Kwa hiyo Ibrahimu yeye alikuwa anaamini ameshafungua milango ya fahamu. Ndio maana hata alipoona watu hakushangaa wala hatishwi na muonekano wa mtu. Ila sisi leo hii watu wa kizazi cha leo huwa tunatishwa sana na muonekano. Kuna muonekano ukiona sema huyo hapana sio, huyu labda ndiye. Una uhakika? Umepima kwenye thermometer, spiritual meter ipi ambayo inakupa majibu kwamba huyu ndiye, huyu siye? Eti kwa sababu huyu unavyomuona huyu, unavyomuona huyu, unavyomuona, unaweza ukamuona hivyo lakini sivyo. Na mwisho wa siku ukajikuta umeingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutokujua. Na ndio maana lazima kumuomba Mungu. Unapomuomba Mungu ili akupe uwezo wa kuona, akupe uwezo wa kuona vitu katika uhalisia wake. Haina maana kwamba eti kwenye ndoto Mungu atakufungua ufahamu au macho yako ya rohoni. Maana yake Mungu ataruhusu usikie mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Na ukiona kuna mambo unayasikia ambayo hujawahi kuyasikia, hata kama ni magumu, hata kama huyaelewa, jing'ang'anize kuyaelewa, kwa sababu Mungu anafungua uwezo wako wa kuona ili uvione vitu katika uhalisia wake, alafu viapply kwenye maisha yako vikuletee matokeo ya yale unayoyataka yatokee kwenye maisha yako. Unahama pale kwenye yale, unaambiwa Pokea $100. Watu inueni simu zenu, na watu kabisa wanainua simu lake juu eti kweli eti muamala uingie. Hey, muamala unaingiaje wewe? Yaani jambo litakuwa la ajabu. Eti muamala unaingia, unaingiaje muamala? Muamala unaingiaje? Na ndio maana wengine mnajaribu inashindikana, mnasema mbona haijatokea? Kwa nini akili yako wewe hujaifikirisha? Huyu mtu mpaka anasema, na kweli kuna watu wanatoa ushuhuda, si ndio? Ndugu yangu, kwenye mambo ya ushuhuda. Mimi kwa kweli, mimi hapo huwezi kunitisha. Yaani mtu ana uwezo akaandaa watu wake 10. Ulimwengu tunaoishi huu, Jumapili tutajifunza kwa habari ya hekima tatu zinazoendesha ulimwengu. Yaani ulimwengu unaendeshwa. Kuna watu wamekaa mahali wanacheza na akili tu, alafu wanaviendesha vitu, alafu unaingia kini. Maana umeingia kwenye toroli lao. Lakini unahisi unasema niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu na burudika, kumbe uko ndani ya toroli la jamaa. Yaani umebebwa kwenye toroli la jamaa, unakwenda unashangaa hufiki, kufika haufiki, mambo hayatokei, hakuna chochote. Baadaye unakata tamaa, unaachana wokovu, unasema wana wokovu ni mgumu. Wokovu sio mgumu, wokovu una principle. Kuna kanuni Mungu ameziweka, ukizifuata milango lazima ifunguke, wala huhitaji kutumia nguvu. Nikwambia ndugu yangu, masuala ya kuomba yalikuja baadaye. Tangu mwanzo hakuna kuomba. Sasa kama unafikiri kuomba tu ndio kunafungua milango, umekwisha. Kuna milango mingine haifunguki kwenye kuomba tu. Ila tumeaminishwa walokole kwamba jambo kama haliwezekani, omba. Unamkuta mtu amefunga mfungo wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatoboi. Kwa nini? Ameaminishwa omba tu, yani kwenye kuomba lisiyowezekana kwa Bwana linawezekana, sawa. Lakini kuna mengine, kuna ufahamu lazima upate, kwa sababu mengine unahitaji kuomba, mengine yana majibu tayari. Mungu ametupa akili ya kumjua yeye aliye wa kweli. Hapo huhitaji maombi, hauhitaji maombi eti nimjue huyu ni wa kweli au sio wa kweli. Akili yenyewe, yani kuna namna Mungu ameitengeneza, ikipata ufahamu fulani unagundua hapa nachezewa hapa. Oba ukaombe. Si umeshaisha? Kama ni kutafuna umeshatafunwa vibaya mno. Kwa sababu kuomba, unajua maombi lazima ujibiwe. Danieli kaa siku 21. Sasa siku 24 mbona unasubiri tu jambo hilo moja kijana yangu? Au maombi mengine mtu mtumwa ameshazuiliwa. Ameshazuiliwa, kwa hiyo unakaa tu baadaye unakata tamaa, sema maombi yenyewe bana hata hayawezekani. Naamua kuacha. Kwa lazima tufike mahali tuweze kujua kwamba kuna vitu lazima uwe na ufahamu. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu nisaidie kuviona vitu, sasa usiangalie tu kwamba Mungu labda ataniwekea macho fulani hivi nitaanza kuvimulika vitu. Maana yake unapoanza kumwomba Mungu, naomba unipe uwezo wa kuona vitu kwa uhalisia wake, halafu si tu kwa uhalisia wake, lakini jue namna ya kuvitendea, kuvipokea au kuto kuvipokea. Maana yake Mungu ataanza kukupa maarifa yasiyofikirika ambayo yatakupa uwezo wa kuyaona mambo. Ndio pale ukizungumza na mtu unajua kabisa huyu niye au siye, huyu ananichelewesha au anamaanisha. Kuna watu ni wataalamu, yupo na wewe anasema usio na wasiwasi, tuko pamoja na wewe, lakini mwongo mtupu. Ila wewe anakutia piga changamoto, ukigeuka hivi anasema oh, unahisi uko na yeye, kumbe wala hampo pamoja. Yeye ana shughuli zake nyingine tu, anataka tu umpe kampani. Huu sio wakati wa kupeana kampani. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, ila kuna wengine tumebeba mafurushi ya wengine. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kubeba mzigo wa mtu mwingine katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe katika jina la Yesu. Imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mepesi. Jifunzeni kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaona Ibrahim yeye haya yote yanatokea kwake, lakini alishajiandaa. Alishajiandaa. Hebu tuangalie andiko jingine. Tuangalie andiko jingine. Sasa Tutajuaje? Tutajuaje au haya mambo utayafahamuje? Kwa sababu kuna vitu vinaweza kutokea. Natoka hapo naenda kwenye eneo jingine ambalo litakusaidia kuweza kujua vitu kadha, kupanua ufahamu wako. Ibrahimu kwanza tunaona hapo anawaona wale watu kwa namna ya ndani, hakuwaona kwa namna ya nje. Kwa sababu kwa namna ya nje walikuwa wanaonekana, walikuwa inawezekana hawaonekani vizuri, lakini aliwaona kwa namna ya ndani, akagundua hawa watu wana kitu sio cha kawaida, akawakaribisha nyumbani kwake. Ndio maana sasa Waebrania anasema pokeeni wageni, kwa maana kuna wengine walipokea malaika bila kujua. Sasa sio lazima ugesi kwamba unajua lazima tulipokee watu kwa sababu hapana, usipokee tu, usipokee tu. Na hilo watu wengi wameshaumia sana. Ndio unamkuta mtu anakuja nyumbani kwake anasema leo mimi nimehangaika, nimetokea nani Kyela, nimekuja hapa, nimekuja ndugu zangu wote, hata sipate simu zao. Yaani kwa hiyo naomba nimsaidie jamani. Unasema kale kaniko kanakuja. Pokeeni wageni. Kuna wengine walipokea malaika bila kujua. Bila shaka ni malaika wa Bwana. Unampokea yule kijana ndani unamweka, alafu usiku anatoboa mlango, unakuta ameiba TV, ameiba sijui nini sofa, unakuta imekuwaje? Na kijana hayupo, ni malaika huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamelizwa kwa namna hiyo, wengi sana. Na kwa sababu wamelizwa kwa namna hiyo, sasa tayari ndani yao wana question mark. Hicho nacho ni kifungo, unajua eh? Neno la Mungu halidanganyi. Kwa hiyo kinakuwa kifungo, mtu haamini tena neno la Mungu. Haamini tena kile ambacho Mungu anasema. Kwa nini? Kwa sababu tayari aidha alishapitia hayo, na lakini kwa sababu ya ujinga wake tu wa kutokujua kwamba yeye kwa sababu alisikia watu wanahubiri pokeeni malaika, kuna wengine walipokea pokeeni wageni, kuna wengine walipokea malaika bila kujua. Wewe ukapokea ukaweka nyumbani kwako, akakuibia, akafanya tukio, unasema aisee, dunia imeisha. Dunia haijaisha bado, ipo. Haya mambo ya kuisha dunia bado, dunia inaisha leo? Dunia itaendelea, hata Yesu akirudi dunia inaendelea tu. Mpaka utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo ndio dunia itaisha. Yaani dunia hii haiishi. Haya maneno dunia imeisha, haya achana nayo kwanza. Kwa sababu ipo tu dunia, ila ina watu wa sampuli tofauti tofauti. Wale waliowajua, waliokuwa kidogo wana nafuu, wakipita wanakuja ambao hawana nafuu. Ndio ulimwengu unakuwa hivyo. Kwa watu wengi wanakimbilia hapo ulimwengu umeisha au hujaisha bado. Lakini maana yake lazima upate fikra kujiuliza, walipokea malaika. Sawa, walipokea malaika. Hebu tuangalie. Tunamwona Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na tafakari, na maana yake kuna uhusiano wa ndani mwake na wale watu ambao walikuwa wamekuja, na ndio maana akawapokea, kwa sababu kuna uhusiano. Sio wewe unasikia ndani yako kabisa, lakini kuna neno la kuambia ulipokea wageni, wengine walipokea, lakini ndani yako unasikia hapana. Lakini unasema nikikataa hapa nitaelewekana, afu mimi nimeokoka. Amepita kwa nyumba amepita. Kwa hiyo sio wao kwenye familia, kwenye nyumba kwa sababu hawajaokoka wanahisi labda mimi kwa sababu nilikuwa naweza kuwapokea, sipowapokea sijui nitaelewekaje hapo kwenye hii jamii. Lakini ndani yako unajisikia kabisa sio. Kwa hiyo unapata msukumo wa kimwili kumpokea mtu, na mwisho wa siku anafanya madhara. Alafu una mahali pa kukimbilia. Na huwezi kusema Mungu mbona umeruhusu haya, kwa sababu ya kutokujua kwako. Lakini tayari kumbe ndani yako, lakini umesukumwa na ule mhemko wa mwilini, ile nguvu ya mwilini ya kujiona nitaelekaje, nitakuwaje, itakuwaje. Kwa unajikuta unaingia kwenye matatizo wewe mwenyewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Ibrahimu aliwapokea hao watu watatu. Aliwapokea hao watu watatu wakafanyika baraka kwenye maisha yake, baraka kwenye nyumba yake, baraka kwenye ndoa yake. Ini maana yake nini? Kwamba kumbe unapompokea mtu unapokea na package alionayo. Huyu mtu akiwa muovu ukampokea, unapokea na uovu wake. Sawa eh? Yesu alifundisha somo moja. Yesu alifundisha somo moja kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 41. Yesu alisema hapo, ampokee nabii, ingawa ni nabii, atapata thawabu Ya nabii. Kwa maana nyingine, ampokee jambazi kwa kuwa ni jambazi, atapata nini? Ujambazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 10. Yesu hapa anafundisha, na Yesu alienda mbali zaidi alipowatuma wanafunzi wake waende kuhubiri Injili, akasema kwenye zile nyumba na ile miji wasipopokea, kunguteni mavumbi alafu mtoke, yaani msiache chochote hapo. Maana yake ni nini? Kwamba unapopokea wahubiri wa Injili, maana yake unapokea na ile thawabu ambayo wanayo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 41. Mathayo sura ya 10 mstari wa 41. Nianze mstari wa 40. Awapokee ninyi, anipokea mimi. Hapa ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawapa mawaidha kwa sababu anawatuma waende wakahubiri Injili, wamtangulie kule ambako angeenda. Anasema awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. 42. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hatampotea kamwe thawabu yake. Tuje kwenye maneno ya kawaida. Maneno ya kawaida ni hivi: mpako mafuta wa Bwana yeyote, mtu wa Mungu yeyote, au mtu yeyote anayekuja kwenye maisha yako, mtu yeyote ukampokea, maanake unampokea sawasawa na alivyo. Anasema awapokee ninyi, amenipokea mimi. Yesu ndio anasema, anawaambia wanafunzi kwa sababu amewatuma wao. Anasema anayewapokea ninyi amenipokea na mimi, amempokea na Baba yangu aliyenituma. Kwa hiyo maana yake mtu mmoja anapokuja kwenye maisha yako, au mtumishi wa Mungu anapokuja, nabii anapokuja kwenye maisha yako, maana yake ni nabii ambaye amebeba au ni mtu aliyebeba vingi kwa kimoja. Haya ni mambo mazito, sio mambo mapesi mapesi kwa namna hiyo. Kumpokea nabii kwa jina la nabii ni kupokea mtu wa Mungu katika hali yake ya halisia. Hali yake ya halisia. Unampokea mtu wa Mungu katika hali yake ya halisia, ya uhalisia. Kila mtu wa Mungu ni mambo mengi ndani ya moja. Kila mtu wa Mungu ni mambo mengi ndani ya moja. Kila mtu wa Mungu ni mambo mengi ndani ya moja. Anaweza akawa huyo huyo mtu mmoja, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa mfanyabiashara, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mchungaji, au anaweza kuwa mtume au mwinjilisti, whatever. Lakini ni mengi ndani ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompokea, haupokei tu kile unachokiona wewe kwa kutimiza haja yako kwa wakati huu. Ndiyo maana hawa wageni wanakuja kwa Ibrahim, wanaonekana ni wanadamu wa kawaida, lakini kumbe ni malaika. Ila yeye anajua anapokea wanadamu, ni watu tu watumishi wa Mungu, naona kabisa wamekuja, lakini kumbe ni malaika wa Bwana. Lakini tu mbali si tu malaika wa Bwana, lakini wana message wanaipeleka Sodoma na Gomora. Sio tu wana message wanaipeleka Sodoma na Gomora, wamebeba wokovu wa Lutu. Ila wanavyoonekana tu ni watu waliochoka, wametokea mbali kweli, wamechoka kweli, wanakuja, lakini ndani yao hao watu wana message.
Ambayo wanaipeleka Sodoma na Gomora. Sio tu wana message, lakini wanaenda Sodoma na Gomora ili wamuokoe Lutu na familia yake. Lakini si tu sio hivyo, lakini wamebeba vibiriti, kibiriti cha moto kutoka mbinguni kuichoma mji. Ila anavyoonekana tu ni malaika. Kwa tu malaika itoshi. Ndio maana kwa mfano wewe unavyojiona, unaweza kujiona ni wa kawaida tu. Mimi tu ni mwimbaji. Wewe unajua tu ni mwimbaji. Lakini kumbe kuna zaidi ya mwimbaji, kuna vitu vingi mle ndani. Ila unajua tu mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo unajichukulia kama mwimbaji, unatembea kama mwimbaji. Yaani unajua bwana sio mwimbaji bwana, unajua wala hata sitaki kumtafuta Mungu sana wala kuomba sana kujifunza sana. Mimi si mwimbaji tu wa kwaya, mimi mwimbaji tu wa kwaya. Unaona hivyo. Hicho unachokiona ni kama kianzio, lakini kuna vitu vingi umebeba kwenye maisha yako. Hata yule ambaye unamuona ni wa kawaida, si wa kawaida. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ni wa kawaida. Hayupo. Hama kwenye ile mawazo ni mtu wa kawaida. Hama kwenye ile mawazo ni mtu uliyechoka. Hapana, wewe ni mtu muhimu sana. Mungu anakutegemea hapa duniani, isipokuwa kuna vitu vimebana ndani yako, havijatoka bado, havijulikani bado, lakini kuna saa itakapofika, kuna watu watapata surprise. Mwangalie Yesu. Yesu anakuwa kwenye nyumba ya Yusufu, na watu wote wanamjua Yesu ni mwana wa Yusufu, mwana wa seremala. Angalia siku inatokea, maandiko yanasema anakwenda hekaluni, anaomba apewe chuo cha nabii Isaya. Anatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema. Kisha maandiko yanasema akamrudishia mtumishi kile kitabu. Watu wakaanza kusema, mtu huyu amejaa maneno yenye neema, ameyapata wapi haya maneno yenye neema ya kiasi hiki? Huyu si mwana wa seremala. Ina maana wanamjua kama mwana wa seremala, lakini kumbe picha nyingine, kumbe ni mhubiri wa Injili. Picha nyingine, kumbe anaweza kuwafungua waliofungwa. Picha nyingine, kumbe ana uwezo kutangaza mwaka wa kisasi cha Bwana. Wanasema haiwezekani. Maana yake kumbe kuna mtu unavyomuona ana neema tofauti tofauti kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Luka, nimalizie hapo. Maelezo ni mengi, siwezi, naamini kuna kitu utakuwa umekielewa hapo. Kitakusaidia kwenye kuomba, upeo wako utakuwa umebadilika, hata namna utakavyoomba kuna kitu kitakuwa kimebadilika. Hebu tuende kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4. Kitabu cha Luka ile sura ya 4. Nianze ule mstari wa 14, nitasoma hadi ule mstari wa 22. Nisome kuanzia mstari wa 16, nianze pale mstari wa 16. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 hadi mstari wa 22. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hebu sema kama ilivyokuwa desturi yake. Huyu ni Yesu. Na asikutishe mtu, Yesu wakati anakuwa hakuwa hata yeye anajijua kama yeye yani ni super kama ambavyo alikuja kujulikana baadaye. Yaani na hata watu walikuwa wanaishi nao walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida wa jamaa fulani, wa nyumba fulani, ndugu zao hawa, kwa alikuwa mtu wa kawaida tu. Lakini huyu kwenye maisha yake personal, maisha yake ya kawaida ya kila siku. Unajua kuna watu wasema hivi, siku Mungu akianza kunitembelea hapo ndio nitaanza kuwa niko busy na utafuta uso wa Bwana. Sikiliza, maisha huwa yanaanza mapema. Lazima ndani yako uangalie, uwe umeona, uwe una mguso, uwe una mguso, tengeneza mustakabali mzima wa maisha yako mazuri na Mungu. Tunamuona Yesu ana desturi ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Yaani maana yake ana utaratibu amejiwekea kwamba anajua kabisa kwamba mimi ni wajibu wangu kwenda kanisani, ni wajibu wangu kufunga, ni wajibu wangu kuomba. Na ndio maana utaona ililazimika akafunga siku 40, akaenda kulia na kuomba na kuomboleza. Alipitia yote wanaopitia wanadamu, lakini Mungu kabisa, lakini uungu umefunikwa kwa sababu saa yake haijafika. Ina maana hata mimi na wewe kuna namna ya uungu wetu, ule uungu wa kimungu ndani yetu umefunikwa kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya Zilizopo, lakini ndani yako unahisi kuna vitu ndani yako. Wakati mwingine unasema labda ni mashetani haya, labda tu ni akili yangu hii, lakini kumbe maana yake kuna indicator kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ila kile kitu kimefunikwa. Sio shetani amefunika, sio wachawi wamefunika, lakini wakati umekufunika, kwa sababu kuna wakati unauendea ambao Mungu ataanza kuachilia moja baada ya jingine. Kwa hiyo ili iweze kuwa rahisi, lazima uanze maisha ya mazoezi, kuomba, kutafuta uso wa Bwana, kusoma neno la Mungu, kuwa karibu na Mungu, kufanya hayo yote ambayo yanatakiwa. Na ndio maana Yesu alikuwa anayafanya hayo yote wakati hata hajawa yule ambaye alikuja kuwa baadaye. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida kabisa, lakini alikuwa yuko na muda na Mungu, alikuwa na time yake na Mungu, na alikuwa anafanya vitu kwa ajili ya muda wake akiwa na Mungu. Maandiko yanasema ule mstari wa 17, alipoenda kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akatafuta palipoandikwa. Akakifungua kitabu, akatafuta palipoandikwa. Maana yake akatafuta connection. Kwa nini hajasoma siku zingine? Lakini siku hii maana yake kuna, kwa sababu ya yale maisha ya kila siku, anaenda hekaluni, anafanya hiki. Ndio maana wewe kama ni kuimba imba tu, kama ni kuhubiri hubiri tu, kama ni kuwafungua watu wafungue tu, kuna siku utagusa button na maisha yako yanabadilikia hapo. Kama ni biashara, ifanye tu biashara. Kama una uhakika hii biashara Mungu kabisa ndio amenipaka mafuta kwenye hii biashara, unasikia hivyo, wewe ifanye hiyo biashara hata kama haina matunda leo. Kuna siku kwenye utaratibu wako wa kufanya hivyo utagusha mahala ambapo baraka zako zimekalala, afu zitafunka na watu watashangaa, huyu sio yule ambaye alikuwa anatembeza viatu, huyu sio yule ambaye alikuwa anakaa kwenye nyumba ile pale. Maisha yake yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu saa yake imefika ya yeye kubadilishwa maisha yake. Maandiko yasema akatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Niruke ule mstari, niende mpaka ule mstari wa 22, mstari wa 22. Baada ya kuwa amesoma yale maandiko, akamrudishia mtumishi. Mstari wa 21, akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakayastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Maandiko yasema wakamshuhudia maneno ya neema, wakastaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Maanake amebeba neema tofauti tofauti. Anaweza kuhubiri maskini habari njema. Sio hivyo tu, lakini pia anaweza kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sio hivyo tu, lakini anaweza kuwafungua wale waliogandamizwa chini ya utumwa. Sio hivyo tu, anaweza kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na saa ya kisasi cha Bwana. Wakasema, mbona mtu ana mambo mengi sana kwenye maisha yako? Tulifikiri tu ni moja, lakini kumbe ni mengi. Tulimuona juzi amegeuza maji kuwa divai, tulifikiri ni lile, silo tu, kuna mengine na hayajaishia hapo. Utaona kwenye kazi zake aliyefanya vipofu wakaona, alifanya viwete walitembea, alifanya waliokufa wakafufuka. Maana yake nini? Kuna neema tofauti tofauti, lakini zinakuja au zinaachiliwa kulingana na muda ambao lazima ukae chini na uwe mwaminifu kwa Bwana. Maandiko yanasema ukiwa mwaminifu kwa yaliyo madogo, Mungu atakuweka katika makubwa. Kile kidogo unafanya nini leo? Yaani kile kidogo ambacho unacho kila siku, je, unafanya kwa uaminifu mbele za Mungu, sio mbele za watu. Achana watu. Achana watu, mbele za Mungu, kwamba hiki ninachokifanya Mungu anafurahi. Usiwafurahishe wanadamu. Hata kama unachokifanya wanadamu wanakupuuza, hawafurahi, wewe achana nao. Wewe fanya umfurahishe Mungu, kwa sababu wewe una mkataba na Mungu, sio na wanadamu. Wanadamu watafuata pale tu Mungu atakapoidhinisha, akubali asikubali, atafuata tu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna aliyemzuia Mungu kutimiza makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ziko neema tofauti tofauti ambazo Mungu anaweza kuziweka ndani ya maisha yetu. Lakini pia ni muhimu kuweza kujua kwamba kuna vitu lazima tuvione katika uhalisia wake. Na hilo ni jambo la kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie.
Na ana uwezo wa kuvuvia ukaanza kujifunza vitu, ukaanza kuona ulimwengu kwa namna ya tofauti. Unaweza kuona watu kwa namna ya tofauti. Unaweza kuviona vitu kwa namna ya tofauti. Unaweza kuona hata magumu yanayokuja kwenye maisha kwa namna ya tofauti. Hautayachukulia vile unavyoyachukulia. Unayachukulia vile kwa sababu umekalilishwa na umebaki kwenye kukalili tu. Hautaki kupiga hatua nyingine tena. Kila ulichoambiwa ni wakati wake. Sasa wakati huo ulishapita, uko kwenye wakati. Using'ang'ane tu kuishi mwaka wa 90, wakati huu ni mwaka 2023. 90 walikuwa wanaishi kwenye analog. Sasa hivi ni digital. Sasa akili yako na ufahamu wako usihame tu. Mbona ndio maana wale watu mbona kwetu sisi, unajua kwenye kanisa letu hatujui kufundishwa hivi. Ni kwenu kwenye kanisa lenu, hapo kwenye kanisa lenu. Cha msingi tu uangalie, je, hiki kinachozungumzwa kinahusiana na Mungu au hakina uhusiano na Mungu? Lakini usizuie kwamba hii si desturi yetu, hii si desturi yetu, hii hapana. Utabaki kwenye desturi kwa sababu hata ulimwengu wenyewe unabadilika. Maanake utaendelea kubaki nyuma na utaendelea kuwa nyuma. Fungua ufahamu wako uyaone mambo. Kuna vitu ukivisikia utaanza kuyaona mambo na hauhitaji kwenda kuomba. Hiyo unajua hii ni issue tu ya kuimaliza tu. Wala sihitaji kufunga. Wala hata sihitaji kuomba hapa nikaanza kukemea eti kwa jina la Yesu navunja na bomoa. Eti umesikia tu kuna kitu umesikia tu bati. Kumbe wakati mwingine tulijua ilikuwa kali mchana kwa sababu ya usiku. Kwa mujibu wa bati huwa kwenye jua linajitanua, lakini wakati wa baridi huwa linajirudi. Kwa hiyo inaporudi lazima itaanza ile misumari ile inaanza kikikiki. Wameshaanza kuja hao. Wameshaanza kuja hao. Unaanza katika jina la Yesu, hamtaniweza. Wakina nani wewe? Wanakuweza wapi? Kwa sababu kwanza uko ndani ya Yesu na Yesu uko ndani yako. Yaani utakuwa una ajabu, yaani umejificha uko ndani ya chupa, alafu unahangaika kwa sababu kuku tu anadonoa, anakudonoa kwa sababu anakuona unapita kwenye chupa. Hata adui zako watakushangaa. Lakini nini? Kwa sababu ya ufahamu tu mdogo uliokuwa nao. Kuna vitu vingine unavipuuza, tunasema hicho hakina nani. Wewe endelea na shughuli zako. Kama wewe ni wewe usiendelee. Kama ni uumbaji wa Mungu basi ubaki kama jinsi ulivyo. Unaendelea shughuli zako. Shetani afika mahala achana na wewe. Sio kila siku tu, jamani ombeni. Kuna wakati mwingine unasikia hata maumivu unasema hivi leo, yani si entertain maumivu. Naamua kusimama katika imani. Hii lazima lipita, nayo litapita. Useme tu kwani anaposema hii nayo litapita naongelea. Kwa tunaimba tu au tunaongea tu kwamba hili nalo litapita lipi sasa? Maana yake lipi ambalo kwenye maisha yako unaona limebaki, mwaka wa kwanza lipo, mwaka wa pili lipo. Amua kuitangazia kwamba wewe na wewe upite sasa. Unatangaza, unachukua hatua, unaenda. Unaona wakati mwingine inaweza isiwe vile ulivyosema, lakini baada ya muda utashangaa limeshaachana na wewe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika, na imani lazima iwe na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nishie hapo kwa leo. Funika macho yako, sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, najua umeniumba kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Niko hivi kwa kuwa kuna vitu sijavijua kuhusu wewe, kuhusu mimi na kuhusu mazingira yaliyonizunguka. Ninaomba ufungue fikra zangu na unipe upeo mkubwa wa kuyaona mambo katika uhalisia wake, katika jina la Yesu, na kuvipokea au kuto kuyapokea kama vilivyo katika muonekano wake. Ninaomba unisaidie. Imeandikwa, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Nipe kuona hayo. Hivi unazosema njia unamaanisha nini? Nipe ufahamu wa rohoni wa kuweza kuyajua hayo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unipe kuona vitu katika uhalisia wake na muonekano wake, katika jina la Yesu, katika roho, katika mwili, katika umbo, katika picha, katika chochote kile.
Naomba ujaze ufahamu ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na kila mamlaka zote za giza zinazokaa mbele yangu kubadilisha muonekano wa vitu katika jina la Yesu. Viondoke mbele yangu kwa damu ya Yesu. Nipe kustahimili, nipe kukaa mbele zako kama vile Ibrahim alivyokaa chini ya mti ule katika lango la nyumba yake, na Bwana wewe ukamkuta pale, ukazungumza naye na ukabadilisha maisha yake. Naomba Bwana unisaidie hata mimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu fungua kinywa chako, unaweza kuomba kwa maneno yako mawili matatu, kama ambavyo nataka Mungu akusaidie mwenyewe binafsi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku hii. Ni siku ambayo ni ratiba yetu katika kukuomba wewe, siku ya Jumanne, siku ya maombi, uamsho na kufunguliwa. Asante Bwana kwa sababu tumekuja kwako tukiwa na hitaji hili mbele zako. E Bwana, tupe Bwana namna ya kuona vitu katika uhalisia wake na muonekano wake katika jina la Yesu. Yako mambo mengi sana ambayo kwenye maisha yetu yamepita bila kuyafanyia kazi kwa sababu hatukuyapokea, na hatukuyapokea kwa sababu tuliyapuuza, ni kwa sababu hatukujua yamebeba nini. Ndivyo maandiko yasemavyo ya kwamba ulikuja kwa ajili ya walio wako, lakini walio wako walikukataa, hawakukupokea wewe, bali wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ninaomba Bwana utupe ufahamu wa rohoni. Ninaomba Bwana utupe namna ya kuona vitu kwa uhalisia wake na katika muonekano wake katika jina la Yesu. Tusaidie Roho Mtakatifu siku ya leo. Hilo ni ombi letu kwako. Panua ufahamu na mawazo, panua elimu yetu katika neno la Mungu, elimu ya vitu vya rohoni. Panua ufahamu wetu wa kuelewa vitu, kuona vitu, kusikia vitu katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, akamwona mnyama aliyetoka katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Tusaidie Bwana kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Kuna mahala nimeshindwa kufika kwa sababu sina uwezo wa kufahamu yale yaliyoko kule katika jina la Yesu. Nimebaki katika eneo moja kwa sababu sina ufahamu. Nimebaki katika eneo moja kwa sababu sina ufahamu, sina uzoefu, sina uelewa wa lile ambalo nataka Bwana liongezeke katika maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ninakusihi Bwana kwa rehema zako, ninakusihi Bwana kwa huruma zako, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Maana hatuendi, hatupigi hatua, sio kwa sababu wewe Mungu uko mbali nasi, ni kwa sababu upeo wetu wa kufikiri, upeo wetu wa kuona mambo, wa kuyabeba mambo, ya kuyachukulia mambo, umekuwa mfinyu, umekuwa mdogo, umekuwa haubebeki, hauwezi kubeba mambo. Ni kama vile mtu ambaye ana umbo kubwa lakini ana kibebeo kidogo. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana hapo tutoke. Tusaidie Bwana tuyafahamu yaliyo ya rohoni. Tusaidie Bwana tuyafahamu yaliyo ya kwetu. Tusaidie Bwana tuyafahamu yanayotupaswa. Tusaidie Bwana tuyafahamu yanayotuhusu kwa habari ya safari yetu, kwa habari ya ukuu wetu, kwa habari ya safari yetu ya wokovu, kwa habari ya safari yetu ya mafanikio, kwa habari ya safari yetu ya kumtumikia Bwana. Uwezo wa kuimba zaidi ukaongezeke, uwezo wa kuomba zaidi ukaongezeke, uwezo wa kuelewa zaidi ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Ule uwezo wa kuelewa mambo ya rohoni ukaongezeke, ule ukubwa wa kuelewa Mungu alivyo ukaongezeke, ule ukubwa wa kumwelewa Roho Mtakatifu ukaongezeke, ule ukubwa wa kulielewa neno la Mungu ukaongezeke. Maandiko yanasema akawafungulia akili zao ili wapate kuyaelewa maandiko. Tazama Bwana, walikuwa wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko wala hawajui uwezo wa Mungu. Ninaomba Bwana tusaidie, tunapotea mkini katika mambo mengi, tumeyapoteza mengi, tumekuwa tumenyuka nyuma muda mrefu kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kutokuelewa vitu. Ninaomba Bwana, panua, weka kiu, weka shauku, weka hamu ndani ya kila mmoja siku hii ya leo Bwana, walioko hapa na wale ambao hawapo hapa, e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa maana hata Musa alipowaita wale wazee 70 akaenda nao mlimani, na ndipo alipochukua sehemu ya roho iliyo juu yake akaweka juu yao, na hata wawili walikuwa wamebaki kule wanalinda hema, alikuwepo Medadi na Midadi, nao wakapokea roho wakatabiri katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, wale waliowakusudia, si tu walioko hapa, hata ambao hawajaja hapa bado, hata wale ambao Bwana Mungu watakuja baadaye, watakuja tena mahali hapa Bwana, naomba Mungu kafungue fahamu zao katika jina la Yesu.
Ukaweke kiu ndani yao, weka shauku ndani yao, weka hamu ndani yao ya kutokuyazoelea mambo, ya kuhama kwenye level nyingine kwenda kwenye level nyingine, katika jina la Yesu. Tupe another level katika jina la Yesu, tupe another stage kwa damu ya mwanakondoo. Tupe Bwana hatua nyingine, tupe hatua nyingine, tupe hatua nyingine ya kuelewa vitu, ya kujifunza. Weka Bwana shauku na kiu na hamu ndani yetu katika jina la Yesu. Vuvia Bwana mawazo yako, ile ule uungu ulio ndani yetu, uliofunikwa, uliofungwa, ulioshikiliwa, ukapate kuachiliwa sasa. Kuna majemedali wako hapa e Bwana, kwa sababu ya kutokufahamu kwao, kwa sababu ya kutokuelewa kwao, kwa sababu hawana information ya mambo wanayotakiwa kuwa nayo. Ndiyo maana Bwana bado wamebaki kwenye vituo vyao, bado wamelala kwenye vitanda vyao, bado wamekaa kwenye viti vyao, lakini Bwana unakusudia waamke tena, maana majira yako ndiyo haya na saa yako ndiyo hii, wakati ndiyo huu, maana saa ya wokovu ndiyo sasa na wakati uliokubalika ndiyo sasa. Ninakuomba Bwana, anza kuruhusu, anza kuachilia nguvu zako Bwana, wasumbue, anza kuwasumbua, wasukesuke e Bwana, wasukesuke e Bwana, sukasuka roho zao, sukasuka roho zao, kama vile ambavyo Petro alipokuwa kwenye nyumba ya Simoni mtengeneza ngozi, aliposikia moyo wake na roho yake imekufa, na ndipo akapanda gorofani akaanza kuomba, ukamwonyesha mambo makubwa ya maono ambayo Bwana ulikusudia ayaone katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watu hawa wa nyumba hii waliopo hapa na wale ambao hawako hapa na wale watakaokuja mahali hapa, ninaomba Bwana, amsha roho zao, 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 wasiishi kikawaida kawaida, amsha roho zao, wasitembee kikawaida kawaida, amsha roho zao, wasijione wao ni watoto wa seremala, wasijione wao ni watu wa kawaida, kama vile ambavyo Yesu Kristo watu waliozania kwamba ni mtu wa kawaida, ni mtoto wa seremala, lakini alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mteule wa Bwana, alikuwa masihi wa Bwana, alikuwa amekuja kwa ajili ya kusudi. Ninaomba Bwana, wako wengi ambao umewaleta, uungu wao bado umeshikiliwa, uungu wao bado umefunikwa. Ni majira haya e Bwana, achilia nguvu zako juu yao, achilia uwezo wako juu yao, achilia maarifa yako juu yao, achilia kuamshwa kwao juu yao. Waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana. Leo ni siku ya maombi, uamsho na kufunguliwa. Amsha zile roho, amsha ile mioyo, amsha zile akili, amsha zile akili, amsha zile hatua kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashataramandorobo eriamanderiabatarababa, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayamandorobo shatarababa, kwa damu ya mwanakondoo. Weka shauku ndani yao, weka kiu ndani yao, kama yule mwanamke aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, naamini alisikia sana, lakini aliposikia habari hii alisikia kwa namna ya tofauti, ilikuja kwa namna ya tofauti kwake, na ndipo alipodhamiria ndani ya moyo wake akasema, nitakwenda aliko Yesu, nitagusa pindo la vazi lake, nitapona ugonjwa huu. Naomba Bwana, kuna mtu anawaza anatokaje kwenye umaskini ule, anatokaje kwenye magonjwa yale, anatokaje kwenye vifungo vile? Ni kwa sababu Bwana hajaamua bado, hajaamua bado, kama yule mwanamke alivyoamua. Ye Bwana akaamua kupiga hatua, akasema moyoni mwake, achilia nguvu ndani yake Bwana, aanze kutengeneza misuli ya imani yake, aanze kutengeneza connection na wewe, kama vile Ibrahimu alivyokaa chini ya mreteno kwa damu ya mwanakondoo. Iraboshatarababa iriamandoroboshatarababa, kwa damu ya mwanakondoo. Weka connection, weka connection ya kiroho na masikio yake na moyo wake na akili yake na mambo ya mbinguni na akili ya mbinguni, kwa damu ya mwanakondoo. Amsha Bwana watumishi wako, amsha wajoli wako, amsha masihi wako, amsha watumishi wako, amsha wajoli wako uliowatuma kwa ajili ya saa ya mwisho, kwa ajili ya majira ya mwisho. Achilia upako wa Eliya Mtishbi, achilia upako wa Musa utende kazi duniani. Wamekuja wana ule upako, wana upako wa Musa. Naomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, wako watu uliowatuma hapa duniani, umewapa upako wa Eliya, umewapa upako wa Musa ambao utasimama saa ya mwisho, katika kipindi cha mwisho. Umesema utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Wale watakaoitengeneza mioyo ya baba iwaelekee watoto, achilie Bwana ule upako utende kazi kwenye maisha yetu kwa damu ya mwanakondoo, kwenye vizazi vyetu kwa damu ya mwanakondoo. Achilie upako wa Eliya, achia upako wa Musa kwa damu ya mwanakondoo, achia upako wa Musa, achia upako wa Eliya kwa damu ya mwanakondoo, achia upako wa matengenezo kwa damu ya mwanakondoo, achia upako wa matengenezo kurudisha watu kwenye fikra zao, kukomesha sadaka ya dhabihu ya jioni kwa damu ya mwanakondoo. Achia Ule upako wa Bwana uliokusudia saa ya mwisho kukausha mafundisho ya mashetani, mafundisho ya uongo katika jina la Yesu yakakauke, yasipate kama vile Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi alivyokomesha Baali na manabii wa Baali kwa kushusha moto kutoka mbinguni, na watu wote mioyo yao ikamwelekea Bwana Mungu wa kweli. Achilia upako huo Bwana, ruhusu upako utende kazi, ruhusu upako utende kazi. Wainue watumishi wako mbalimbali, inua Bwana manabii mbalimbali, inua Bwana wajoli wako mbalimbali waliobeba huo upako kwa damu ya kondoo. Waamshe Bwana, waamshe Bwana, ni maombi yangu Bwana jioni ya leo, waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana, waamshe Bwana, wenye kuzima uovu duniani, amsha Bwana, wenye kukiweka pa rima shotorobo shatarababa rekapashatarababa rekapashatarababa erakapajemandorobo shataraba katika jina la Yesu Kristo rekapayamandorobo shatarababa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kusema nasi Bwana maneno haya katika jina la Yesu. Asante Bwana kuzungumza na roho zetu na nafsi zetu Bwana, zikayapokea haya na kuyatunza mioyoni mwetu katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rekapajamandorobo shatarababa irakapayamandorobo shatarababa.